Aya, tunaanza na ibada ya sifa kwa maana ya kumsihi Mungu kwa sababu ya sifa alizonazo yeye kama Mungu, kwa jinsi alivyo, kwa maana yeye ni Mungu muumbaji na tunafahamu sifa zake zote. Na fungu kiongozi ambalo litatuongoza katika ombi la sifa ni yeye alivyosema katika neno lake katika Zaburi ile ya 19 na fungu lile la kwanza mpaka la tatu. Nitaomba mzee atalisoma, na baada ya kulisoma basi tutapiga magoti na kila mmoja katika kikundi ataomba, atamsifu Mungu kwa ombi, kwa maneno machache tu kulingana na sifa unazozifahamu za Mungu muumbaji wetu. Karibu.
Zaburi 19 mstari wa kwanza hadi wa tatu, maandiko yanasema, mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
Mbingu za hubiri utukufu wa Mungu,
na anga laitangaza kazi ya mikono yake.
na anga latangaza kazi za mikono yake.
Mchana husemezana na mchana,
Mchana semezana na mchana,
usiku hutolea usiku maarifa.
Asante.
Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikilikani.
Meisha fungu la tatu.
Yes.
Kwa hiyo tunatambua ya kwamba Mungu anastahili sifa zote, maana yeye ni Mungu. Kwa hiyo katika kikundi chako utapiga magoti na kupeleka sifa za Mungu kwa njia ya maombi. Tutatumia dakika 2. Usiombe kitu kingine, tumesema ni sifa tu. Tumeelewana? Kwa hiyo naamini kwamba dakika 2 zinatosha, wawili wawili. Bwana awabariki. Karibuni katika maombi.
Vitu vyote vyako ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa.
Bwana asifiwe. Tunaenda kwenye toba na fungu linalotuongoza ni Ufunuo sura ile ya 2 na fungu la 4 pamoja na fungu lile la 5. Ufunuo sura ya 2 fungu la 4 na fungu la 5. Baada ya kusomwa kwa fungu hili, sikiliza maneno yake na utafakari maisha yako. Alafu baada ya hapo tutatumia dakika 1.5, kila mmoja atapiga magoti, atamwambia Bwana kama kuna kitu chochote ndani yako ambacho bado hujafanya mapatano na Kristo, hilo utamwambia ili yeye aliondoe. Tuwe na mapatano mazuri na Mungu wetu. Tusikilize fungu hili.
Ufunuo 2 mstari wa 4 na wa 5, maandiko matakatifu yanasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Basi kumbuka ni wapi ulikoanguka, ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakuondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu.
Mungu anatufahamu. Yaani ananifahamu kwa undani kabisa kuliko hata mimi mwenyewe ninavyojifahamu. Sijui kama tunaelewana. Yaani namna Mungu anavyotufahamu, yaani anavyonifahamu mimi, hata mimi mwenyewe sijifahamu hivyo. Kwa hiyo sasa, kwa sababu anatuelewa hapa, anazungumza kwamba umeacha upendo wako wa kwanza. Sasa wewe kuna kitu fulani ambacho kipo moyoni mwako bado ni tatizo. Bado ni tatizo. Na ndicho ambacho tunataka Mungu akiondoe ili mapatano yawepo pamoja na yeye. Kwa hiyo hilo jambo hilo, na usimfiche, maana anakufahamu, ndilo ambalo unamwambia Akusamehe kabisa na aliondoe na kupatia ushindi. Karibuni katika maombi dakika 1.5, kila mmoja mwenyewe umwambie Mungu kuhusiana na hilo jambo. Bwana atubariki. Baada ya kumwambia Mungu jambo lile ambalo moyoni mwako unaona linaleta uzito au ni dhambi fulani ambayo umemweleza ambayo anaifahamu, sasa tunakwenda kumwomba Roho Mtakatifu aingie, azidi kubadilisha maisha yetu, azidi kututakasa. Fungu kiongozi ni Yohana 3 na aya ile ya 34.
Yohana 3 mstari wa 34, maandiko matakatifu yanasema, kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo.
Naomba urudie.
Kwa kuwa yeye aliyetumwa na Mungu huyanena maneno ya Mungu, kwa sababu hamtoi Roho kwa kipimo.
Okay. Kwa hiyo hapa katika fungu hili tuna uhitaji wa Roho Mtakatifu katika maisha yetu. Maana bila Roho Mtakatifu hakuna chochote tunachoweza kukifanya. Yaani ukweli ni kwamba kwa maisha ya Ukristo hakuna Ukristo bila Roho Mtakatifu. Lazima Roho Mtakatifu atawale maisha yetu. Maana ni yeye pekee ndo aliambiwa kwamba atatufundisha na kutuweka katika kweli yote. Kwa hiyo muda huu tutasimama, alafu wawili wawili, kila mmoja atamwombea mwenzake ili Bwana atimize zawadi hii ya Roho Mtakatifu katika moyo wa rafiki yako ambaye utakuwa unaomba naye. Bwana atubariki tunaposimama na kuomba uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu mwenyewe atawale maisha ya kila mmoja wetu. Karibuni katika maombi, tutatumia dakika 2.
Tupe moto wa uhai uliowaka zamani, uliowaongoza juu wazee watakatifu.
Baada ya kufanya mapatano pamoja na Mungu, Katika Yohana 14 fungu la 13 na fungu la 14 ni Yesu mwenyewe anazungumza maneno haya, na ni muhimu haya maneno yakakaa moyoni mwako na kumwamini Mungu kwamba hili analolisema ni la hakika. Tusome katika Yohana 14 fungu la 13 na fungu la 14.
Maandiko yanasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Anasema tukiomba neno lolote kwa jina hilo atafanyaje? Na analifanya ili nani atukuzwe? Ni mimi? Hapana. Ili Baba. Sijui kama tumeelewana hapo. Kwa hiyo niombe watu wawili wanaojitolea kuja kuomba hapa. Tutaomba kwa ajili ya John, tutaomba kwa ajili ya Boniface ambao tulipata habari zake na wagonjwa wengine. Watu wawili wanaojitolea waje hapa mbele, wataomba kwa niaba yetu. Ambayo unajisikia kuomba kwa ajili ya wagonjwa ambao tumekuwa tukiwaombea kuanzia siku ya Sabato, uje hapa mbele ili uweze kuomba. Ninawasubiri watu hao. Jana tulijifunza kusimama kwa ajili ya Bwana. Hapa sijatangaza fedha, sema anayetaka kuomba kwa ajili ya rafiki zangu hao ambao tumekuwa. Asante Mzee Mwaitete yupo hapo, mwingine asante. Okay, nafikiri hao wawili watatosha. Asanteni kwa wengine ambao mmeendelea kujitolea. Sasa tutapiga magoti wote na hawa watatuwakilisha. Tutaomba kwa ajili ya wagonjwa ambao tumekuwa tukisikia habari zao, lakini Bwana tunaamini ya kwamba anajibu sawa sawa na mapenzi yake kama atakavyo yeye. Bwana atubariki. Karibuni katika maombi.
Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu, tuko mbele zako saa hii. Katika kanisa letu kuna wagonjwa, tunakuja mbele zako. Ahadi zako ni amini na kweli. Neno lako limesema tukiomba lolote utalifanya. Tunakuja mbele zako tukidai hiyo ahadi ipate kutimia kwa John Langi pamoja na Boniface Mafuru na wagonjwa wengine waliomo katika kanisa hili na ambao Mungu sio wa kanisa hili, lakini walikuja kwa ajili ya kuhitaji maombi kwa ajili ya ugonjwa walio nao. Wote tunawaweka mikononi mwako Baba. Tunaomba ukatende ili jina lako litukuzwe na mataifa yakashuhudia ya kwamba yuko Mungu aliye hai. Hivyo Mungu, tunaomba utende sawasawa na upendavyo, sio kama sisi kanisa tutakavyo, bali mapenzi yako Baba yakatimizwe ili jina lako litukuzwe. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, amen.
Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu ya ahadi ya neno lako. Umetufundisha kwamba tukiomba neno lolote kwa jina lako, hilo utalitenda ili Baba yako atukuzwe. Nasi Baba tumekuja kwako kwa ajili ya ndugu zetu ambao wako hospitalini na wengine majumbani wakiwa ni wadhaifu. Kipekee Baba, ninaomba kwa ajili ya kijana John ambaye amekuwa hospitalini kwa muda mrefu. Baba, hata asubuhi ya leo kijana huyu akiwaambia mama yake kwamba mama, labda tutoroke ili niende shuleni na wenzangu. Anatamani ili apate kuponywa. Mungu wangu, ninakuomba kwa neema yako ukamsaidia kijana yule, kwa sababu bila mkono wako kugusa mwanadamu hafanyi chochote. Tuomba uponyaji wako ukatendeke juu ya mwili wake, ikawa ni ushuhuda Bwana, na jina lako likapate kutukuzwa kwamba umetenda makuu kwa ajili yake na familia yake. Msaidie hata mama anayemuuguza ukamtie nguvu.
Lakini tuna mwenzetu Mafuru ambaye kwa muda mrefu pia yuko kitandani akikulilia Mwenyezi Mungu. Naamini umesikia sala zao na kwa wakati unaostahili utawainua. Tutakushukuru Bwana kwamba ahadi yako imetimizwa. Uwatie nguvu wanaomuuguza, ukawaimarisha katika udhaifu wao. Na wengine wengi ambao Baba ana shida kama hizo wakiwa majumbani na mahospitalini, tunaomba mkono wako usipungue juu yao. Bariki kazi yako Baba juu ya miili yao, bariki kazi ya madaktari na kila mtu anayegusa, hata kwa chakula wanachokula, wapate kuinuka na jina lako lipate kutukuzwa. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, unatenda kwa wakati na zaidi ya yale tunayoombayo. Hizo ndio ahadi zako, tunaamini utazitenda, kwani tumeomba kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen.
Tunaamini ahadi hii itatimia kama Yesu mwenyewe alivyosema, na itatimia sawasawa na yeye anavyotaka. Tumsifu Mungu kidogo, wimbo namba 43. Wimbo namba 43. Na mara ya kwanza tulikuwa tunasalimiana. Kama unamkumbuka yule uliyemsalimia, kuna mtu anayemkumbuka ambao ile mara ya kwanza tunasalimiana anakumbuka sura ya kwanza ya mtu aliyemsalimia kwa mara ya kwanza siku hiyo? Anyooshe mkono. Kumbe mnakumbuka. Mbarikiwe sana. Sasa tutaenda kusalimiana kwa watu watatu tunapoimba wimbo huu, lakini maana yangu hasa tukumbuke beti hizi ambazo jinsi zinavyosema. Furaha gani nikimtegemea nani? Ehe. Zaidi unapoimba kumbuka umaanishe kutoka moyoni kwamba ndicho kweli huwa una furaha unapomtegemea Bwana. Na kama hiyo furaha ipo kwa kadri tunavyoimba, basi mwambie Bwana, rudisha furaha katika moyo wangu. Karibuni tuimbe, tumsifu Mungu tukiwa tumesimama, na baadaye tutasalimiana. Tunapofika ubeti wa mwisho, basi tuwe tumekuwa katika vikundi vyetu.
Furaha gani tuimbe? Furaha gani na ushiriki nikimtegemea Yesu tu, baraka gani tena amani nikimtegemea Yesu tu.
Unaweza ukasalimia tu wengi kwa kadiri unavyotaka, sijenga kulimit na watu watatu.
Tegemea Yesu, tegemea Yesu, salama bila hatari. Tegemea Yesu, tegemea Yesu, tegemea Mwokozi Yesu. Nitaiweza njia nyembamba nikimtegemea Yesu tu, njia tazidi kuwa rahisi nikimtegemea Yesu tu. Tegemea Yesu, tegemea Yesu, salama bila hatari. Tegemea Yesu, tegemea Yesu, tegemea Mwokozi Yesu. Sina sababu ya kuogopa nikimtegemea Yesu tu, atakuwa karibu daima nikimtegemea Yesu tu. Tegemea Yesu, tegemea Yesu, salama Tegemea Yesu, tegemea Yesu, tegemea Mwokozi Yesu.
Wakati tunakaa, ubeti wa tatu unasema sina sababu ya kuogopa nikifanyaje? Nikimtegemea Yesu tu. Alafu anasema atakuwa karibu daima. Yaani popote unapoenda yupo karibu. Na hakuna sababu yoyote ya kufanyaje? Ya kuogopa. Kwa lugha nyingine, hata kama jaribu liwe kubwa kiasi gani, hakuna sababu ya kuogopa. Hata kama yani ni pale huoni njia, hakuna sababu ya nini? Moja, kwa sababu unamtegemea nani? Yesu tu. Lakini jambo la pili, una uhakika yupo karibu yako. Ukielewa hivyo katika maisha yako hutasumbuliwa. Na namwomba Bwana aweke hilo katika moyo wako. Katika vikundi vyenu, Matendo sura ya 2 aya ya 17. Somo letu limejengwa wafundishe watoto na vizazi vyote kusema kwa ajili ya Yesu. Ndio fungu letu limejengwa hapo, somo letu. Matendo ya Mitume 2:17 na 18, alafu Malaki sura ile ya 4 fungu la 4, fungu la 5 na fungu la 6. Malaki sura ya 4 fungu la 5 na la 6. Mjadiliane ujumbe huu wa Malaki, hasa baada ya kusoma mafungu hayo yote. Unaandaa vipi mioyo ya familia ili kushiriki katika unabii wa siku za mwisho ulioelezwa katika hiyo Matendo 2? Kwa hiyo utaanza Matendo 2 fungu la 17 na la 10 na ngapi? 8, alafu Malaki 5 fungu la Malaki 4 fungu la 5 na la 6. Alafu katika hiyo Malaki sasa, huo ujumbe huo utakaousoma kwenye Malaki, unaandaa vipi mioyo ya familia ili kushiriki katika unabii wa siku za mwisho ulioelezwa katika hiyo Matendo 2? Ndio swali ambalo mtakalo jadili. Tutakuwa na dakika 9, kwa hiyo tutamaliza saa 11, saa 12 na dakika 10. Karibuni kwa kujadiliana hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini ya kwamba tumejadili na tumepata majibu. Kuna mtu ambaye anaweza akaja akashirikiana nasi kile ambacho mmejadili katika kikundi kulingana na swali hilo lililouliza? Ni nani anayeweza akaja? Ukipata nafasi itumie. Kwa hiyo ninamsubiri, kama hakuna nitaendelea kile ambacho mmejadili. Aya. Ikikupita hiyo imekupita. Nimeona wa kwanza hapa, kuna mwingine? Karibu. Yaani wewe ukiona tu njoo, sio lazima unyooshe mkono mpaka nikupoint. Ila wameshafika wawili wanatosha. Aya.
Asante. Tunaandaje mioyo ya familia zetu kwa ajili ya ujumbe huo wa siku za mwisho? Kama tulivyoona katika Matendo, Mungu anasema atamwaga Roho. Kwa juma hili tunachokifanya, tunaandaliwa mioyo yetu ili Mungu anapomwaga Roho wake aweze kuingia kae ndani yetu. Kwa hiyo hata na sisi familia zetu, ili tuziandae kwa ajili ya Roho akimwaga aweze kuingia ndani yao, cha kwanza ni kwamba kama tunafanya kuna kufunga, tunaandaa, tunaimba, tunaandaa, tunasoma neno, tunaandaa, tunaomba, tunaandaa na kuhudhuria ibada mbalimbali. Hii namna ya kuandaa moyo kwa ajili ya Roho aweze kuingia na akae. Na tumeona kwamba Roho akiwa ndani yetu ndiye anayetupa ujasiri wa kushuhudia. Sasa kwenye Malaki anasema yeye kwamba atamtuma huyu Elia ambaye atageuza mioyo ya watoto elekea wazazi, wazazi watoto. Si Elia anayegeuza, ila ukishapokea Roho wa Mungu akiwa ndani yako, familia zimepokea. Tuna sasa kwanza sisi wenyewe tukiwa na Roho Mungu anaweza sasa akatugeuza, tukakuta familia ikawa ina maridhiano. Lakini hata tunapokwenda nje kwa watu wengine, tutakuwa na uwezo, maana tayari tuna Roho yuko ndani yetu, atatuwezesha kulihubiri neno, na neno huwa linaigeuza mioyo ya watu na wanapatana kwa nguvu ya neno. Kwa hiyo ndio namna ya kuandaa mazingira ya mioyo yetu kwa ajili ya kupokea Roho. Tukishapokea Roho sasa tunaridhiana, afu tukienda hata nje nako tunaweza kugeuza mioyo ya watu ikamgeukia Mungu.
Asante.
Asante kwa nyongeza. Matendo kwamba Roho Mtakatifu atamwagwa katika siku za mwisho, iwe kwa vijana, iwe kwa mabinti, iwe kwa wazee, na watatabiri. Kwa Roho Mtakatifu atamwagwa kwa wingi. Na katika Malaki, angalieni, tutapelekea Elia nabii. Sio kwamba anakuja nabii Elia, hapana. Ile roho iliyokuwa kwa nabii Elia katika siku za mwisho itakuwa kwa watu wake. Hivyo watakuwa naandaa watu kwa ajili ya marejeo ya Yesu. Asante.
Asante sana. Katika kitabu cha Siri ya Ustawi wa Familia ukurasa wa 152 na 153 anasema maneno yafuatayo, tusikilize kwa makini. Wazazi wanapaswa kwa namna ya pekee kujiona kama mawakala wa Mungu wa kuwafundisha watoto wao kama alivyofanya Ibrahimu kushika njia ya Bwana. Wanahitaji kuyachunguza maandiko kwa bidii kujua ni ipi njia ya Bwana ili waweze kuzifundisha kaya zao. Kwa hiyo ina maana kwamba kama mzazi ni lazima uwe mwanafunzi kamili wa neno la nani? La Mungu. Alafu anasema Mika anasema Bwana anataka nini kwako ila kutenda haki na kupenda rehema na kwenda kwa unyenyekevu na Mungu wako. Hiyo ni katika Mika 6 aya ya 8. Ili wapate kuwa walimu, wazazi ni lazima wawe wanafunzi. Ili uweze kuwa mwalimu lazima uwe nani? Mwanafunzi. Anasema wakikusanya nuru kila wakati kutoka katika maneno ya Mungu na kwa kanuni na mfano kuleta nuru hii ya thamani kubwa katika elimu ya watoto wao. Alafu sehemu ya mwisho anasema hivi, kutokana na nuru ambayo Mungu amenipa, ninajua kwamba mume na mke pale nyumbani wanapaswa kuwa mchungaji. Yaani mume na mke wanapaswa kuwa nani? Mchungaji. Wanapaswa kuwa daktari, wanapaswa kuwa muuguzi, lakini pia wanapaswa kuwa mwalimu, wakiwafunga watoto wao kwao na kwa Mungu.
Wakiwafundisha kuepuka kila tabia ambayo kwa njia yoyote itapambana dhidi ya kazi ya Mungu katika mwili, na kuwafundisha kutunza kila sehemu ya nafsi hai. Kwa hiyo lazima wafundishwe njia ya nani? Ya Bwana. Lakini huwezi kuwafundisha kama wewe si mwanafunzi. Ili uwe mwalimu lazima uwe nani? Mwanafunzi. Lakini picha halisi, ili tuweze kuunganika na Mungu, Roho aweze kufanya kazi ndani yetu, ni lazima tuwe na mapatano na familia zetu. Hilo ni la muhimu. Na mapatano hayo ni mzazi kuwajibika na mtoto pia kusikiliza kile ambacho mzazi anayaleta kama ni neno la Bwana. Sasa changamoto zipo katika ulimwengu. Sasa hivi watu hawapatani. Yaani hata humu ndani, ndio maana kila siku tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu ili mapatano yawepo. Tunaelewana? Tunaenda katika maombi. Yawezekana humu ndani kuna watu hawapatani. Yawezekana katika familia yako hampatani. Hampatani kabisa. Kuna baadhi ya watu ndugu zako kabisa, au inawezekana ni mzazi wako, baba, inawezekana ni mama, inawezekana ni mtoto wako ambaye hamuelewani kabisa. Inawezekana ni mjomba, inawezekana ni shangazi, inawezekana ni kwa namna yoyote ile. Sasa tumuombe Bwana akupe roho ya upendo ili mapatano yawepo tena. Maana bila mapatano hayo roho hawezi kukaa ndani yako. Ni lazima upatane na kila mmoja ambaye ni mtoto wa Mungu, tukianzia katika familia yako. Sasa tutapiga magoti mmoja mmoja. Hebu muulize Mungu, ni nani katika familia yangu ambaye sipatani naye? Alafu mtaje kwa jina kwenye maombi. Bwana, nipe ujasiri wa kuweza kupatana naye. Inawezekana ni mzazi, mtoto, shangazi, mjomba, ndugu, kwa namna yoyote ile. Mwambie tu Mungu, ninaomba unipatie upendo ili niweze kupatana na rafiki yangu huyu na ndugu yangu huyu na mama yangu huyu na baba yangu huyu, mkwe, kwa namna yoyote ile, yule mtu ambaye upatane naye, msihi Mungu uweze akupe upendo wa kuweza kupatana naye. Tutatumia dakika 1.5. Ni Yoeli 2 fungu lile la kwanza. Yoeli 2 fungu la kwanza tutalisoma hapo. Tukumbuke ya kwamba tunataka kufanya mahusiano mapya pamoja na Mungu, na Roho Mtakatifu atawale, na atakapotawala maisha yetu, basi chochote tutakachokuwa tunakifanya tutakuwa tunafanya chini ya mapenzi ya Bwana mwenyewe. Yoeli 2 fungu la kwanza.
Yoeli 2 fungu la kwanza, maandiko matakatifu yanasema, pigeni tarumbeta katika Sayuni, pigeni na kelele katika mlima wangu mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Wenyeji wote wa nchi na watetemeke, kwa maana siku ya Bwana inakuja, kwa sababu inakaribia.
Siku ya Bwana inakuja
Kwa maana inakaribia.
Kwa maana inafanyaje?
Inakaribia.
Inakaribia. Ngoja niwaambie rafiki zangu, huenda tumekuwa wabandia kwa muda mrefu, lakini Bwana anakuja. Yaani inawezekana huwa tuna act, tunaonyesha Ukristo ule wa muonekano wa nje, lakini katika mioyo yetu bado hatujaungana na Kristo. Uhakika ni kwamba Yesu anafanyaje?
Lakini je, atanikuta nikiwa bandia? Yaani ndo swali hilo, kwamba nitakuwa bandia bado mpaka lini? Bwana amezungumza na mimi kwa muda mrefu sana, lakini bado mabadiliko hayapo. Ni swali la kujiuliza sana, na ndio maana tunatafuta uso wa Bwana kwa siku hizi 10, ili siku hii inapokuja basi tusiwe watu wa kulaumu na kuachwa, lakini tukafurahie kwa furaha kuu kumuona Bwana wetu. Tutasimama wawili wawili, tutaomba tukimshukuru tena Bwana kwa ahadi yake ya kuja tena. Lakini tumwambie Bwana, tunakuomba ya kwamba siku utakapokuja, rafiki yangu kama kuna chochote kinachomzuia asikuone, basi awe amekirekebisha kabla ya siku yako ya kukuona tena. Tusimame, tutaomba na utamwombea rafiki yako ikiwa kuna lolote, kuna ubandia wowote ule ndani ya moyo wake, basi Bwana amsaidie kabla ahadi hii ya kuja kwake haijatimia katika ulimwengu huu.
Roho Mtakatifu anibadilishe, aonekane Yesu ndani yangu.
Yoeli 2 fungu la 12 na la 13. Mzee wa kanisa atatusomea Yoeli 2:12 na 13.
Yoeli 2 fungu la 12 na la 13, maandiko yanasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia na kwa kuomboleza. Larueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu. Kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hughairi mabaya.
Bwana hughairi mabaya, anatupenda sana na anatualika tumrejee, tumrudie yeye. Hapo ulipo utapiga magoti na rafiki yako dakika moja, utamuomba Bwana tena aigeuze mioyo yetu, mioyo yenu kabisa kabisa. Unajua kuna ile kabisa kabisa, ili hatimaye tumrudie Mungu. Utapiga tena magoti dakika 2, ukisikia wimbo dakika moja. Kwa kifupi tu mwambie Bwana, msaidie rafiki yangu na ugeuze moyo wake ukurudie wewe kwa ukamilifu wote. Bwana Yesu asifiwe. Muulize rafiki yako, ulifanya ile kazi?
Ile kazi uliifanya? Aha. Alichokijibu kama hakufanya, mwambie na kuombea tena mpaka ufanye. Yaani mwambie usiku wa leo nitakuombea na kesho nitakukumbusha tena. Tunaelekea mwisho. Kazi ya kesho umombe, nenda upate muda kwa kadiri ambavyo Bwana atakavyoona. Umombe Mungu akuonyeshe namna bora ya kuthibitisha na kuimarisha safari ya imani ya ndugu, kwa maana ikiwa ni watoto wako au wanafamilia, kwa ujumla wake, kama ni marafiki. Kwa hiyo umwombe Bwana akuonyeshe namna bora ya kuthibitisha na kuimarisha safari ya imani ya ndugu zako hao. Na kabla ya ibada ya kesho, tutakwenda kusoma katika Matendo 2 sura fungu lile la 41 mpaka la 47. Matendo 2 41 mpaka 47 kwa ajili ya ibada ya kesho. Na tuendelee kufanya ule wajibu wa kuweza kuwafikia watu kama ambavyo tuliomba, ili Mungu atupatie kibali cha kumfikia angalau mtu mmoja kwa ajili ya kumuonyesha upendo. Bwana na atubariki. Tusimame tuweze kuomba. Baba, tunakushukuru sana. Asante kwa uwepo wako katika maisha yetu katika siku ya leo. Asante kwa kusikia maombi yetu na asante kwa kujibu maombi hayo. Asante kwa kutupatia Roho wako mwema ambaye ataendelea kutufundisha na kutuhekimisha. Na zaidi sana tunaomba neema yako tena tunapoendelea na maombi mpaka siku ya kesho utakapotukusanya tena hapa tuje kuendelea kukuabudu wewe. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina. Bwana awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanazidi kubarikiwa? Basi Mungu wa mbinguni azidi kuwazidishia. Mchungaji, tunakushukuru sana. Ama kwa hakika tunabarikiwa kwa namna ambavyo unazidi kutufundisha. Basi nipende kuwaletea matangazo mafupi. Tangazo la kwanza ni kuhusu effort inayoendelea. Nadhani kila mmoja wetu anatambua tuna effort kwa njia ya radio. Hivyo tunaendelea kuwasisitiza tuendelee kufuatilia kuanzia saa 3 kamili hadi saa 4 usiku. Lakini pia tuendelee kualika ndugu na jamaa, marafiki ili waweze kufuatilia. Haitaleta jambo zuri kama tutabaki tukisikiliza sisi peke yetu. Kusudi ya effort hii ni kwamba iwafikie watu wote ulimwenguni. Jaribu kuchukua muda wako hata dakika moja, tuma hata message kwa rafiki yako, mkumbushe aweze kufuatilia mahubiri hayo.